HASSAN MWATAREMA, bila shaka kama anavyokuambia hakuna mwenye furaha siku ya leo kama shabiki, mchezaji au wanachama wa Kagera Sugar. Baba, mambo vipi?
Asante, mambo poa.
Wema.
Asante, poa.
Hii furaha kama mmechukua kombe la dunia.
Amna, hii furaha sio kwamba kwa sababu ya kombe la dunia. Hii furaha ni kwa sababu ya Simba. Hapo awali walikuja wakasema mafua sijui nini, wakasema kwamba wameogopa, au sio? Lakini mara ya pili wamekuja tena, kile ambacho tulijipanga nacho mwanzo na ambacho kimekionyesha sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Mwalimu aliwaambia nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza tuliona Simba wakidominate mchezo, wakitengeneza nafasi, lakini mpaka mpira unaisha kipindi cha pili kilivyoanza mambo yakabadilika, mkaanza kupress na mkaanza kuishambulia ngome ya Simba.
Ile ni plan ambayo tulikuja nayo tokea mwanzo. Tuliwaacha kipindi cha kwanza wacheze, sababu tunajua udhaifu wao dakika ngapi. Tulidominate ili wasipate goli kipindi cha kwanza, sababu tunajua safu yao ya ulinzi sio nzuri. Nilisema hapo awali kwamba safu yao ya ulinzi ni ya kawaida sana. Nadhani mwenyewe umeona. Yeah.
Henock Inonga Baka na Joash Onyango, umeonaje leo?
Ni wa kawaida kama alivyosema mwanzo. Ndio maana tumefanya tulichofanya, tumeweza kupata matokeo na alikuahidi kwamba tunaweza kufunga muda wote ndani ya dakika 90.
Neno moja kwa wana Kagera sasa.
Wana Kagera wasife moyo. Hii ni moja ya furaha ambayo tumewapa. Tuliwaahidi kwamba waje watapata kile ambacho watakitarajia. Kwa hivyo wamepata kile ambacho wanatarajia, wazidi kutunga mkono, tunaweza kufanya vizuri zaidi na huko tunakoelekea.
Ndio gari la Kagera Sugar limewaka sasa hivi.
Bado halijawaka sababu hapa ndo kama tumeanza, bado halijawaka na likiwaka wote watakimbia.
Ndio.
Yeah.
Mwatarema, next stop tunaenda Dar es Salaam kule, lakini hichi ambacho mmekifanya hapa bila shaka kitakuwa kitu kikubwa na kitukufu katika siku mbili tatu hizi ambazo zipo hapa Kagera.
Hiki ni kitu kizuri sana, tumewapa furaha wana Kagera kwa sababu timu nyingi zinakuja hapa zinatafuta matokeo. Tuliteleza kwenye mechi ya Yanga hapa, lakini mwenyewe uliona mpira uliochezwa. Kwa hiyo tunaahidi atakayekuja hapa amekuja machinjioni.
Nikushukuru sana Mwatarema.
Asante sana.
Asante.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.